Leo nitakueleza namna ya kuepukana na UTI na fungus mara baada ya kuwa umemaliza kusex na mpenzi wako. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya mara baada ya kuwa umemaliza kufanya mapenzi na mpenzi wako, osha uume wako vizuri au uke wako vizuri mara baada ya kuwa umemaliza kufanya mapenzi. Lakini pia hakikisha unakojoa mkojo baada ya kumaliza tendo la ndoa. Wengi wamekuwa wakimaliza tu tendo la ndoa, kama ni kujifuta wanajifuta, baada ya hapo kila mtu na mavazi yake safari, au unakuta wameoga, baada ya hapo kila mtu safari. Katika kuoga kwako, katika kujisafisha kwako, hakikisha unakojoa mkojo. Hii itakusaidia kuondoa wale wadudu wabaya ambao waliingia wakati unafanya mapenzi na mpenzi wako. Unavokojoa unabadilisha hali ya mazingira katika sehemu zako za siri. Kwa hiyo kama kuna vimelea vilibakibaki vinasukumwa nje na mkojo. Lakini pia kunywa maji mengi ya kutosha. Hii ni kwa sababu kitendo kile cha kushiriki tendo la ndoa ni kitendo ambacho kinatumia nguvu kidogo, lakini pia kuna upotevu wa maji kupitia jasho. Watu wanafanya mapenzi, jasho linatoka. Kwa lile jasho ni maji, na ule utamu unaosikia ni nguvu ambazo unazitumia. Kwa ipo haja ya kunywa maji mengi mara baada ya kuwa umemaliza kitendo hicho, ili kurepress yale maji yaliyotoweka kwa njia ya jasho wakati unashiriki tendo hili. Baada ya hapo, ruhusu hewa ya kutosha ifike katika sehemu zako za siri, kwa sababu unapokuwa unafanya mapenzi, kiwango cha hewa kinachofika katika sehemu za siri huwa ni kichache sana. Mara nyingi kunakuwa na joto na vuguvugu fulani hivi. Kwa hiyo sasa unapokuwa umemaliza kufanya mapenzi, relax, acha mwili wako upate hewa ya kutosha. Hewa hii itakusaidia kuondoa lile vuguvugu lililopatikana wakati unafanya mapenzi, na wakati mwingine litakupunguzia uwezekano wa wewe kupata fukuto lenye kusababisha harufu mbaya katika sehemu zako za siri. Kwa kumalizia, baada ya kuwa umemaliza kufanya mapenzi na mpenzi wako, hakikisha unapata muda wa kutosha kupumzika. Lala, mwili ujitafute, ujitafute, ujitafute mpaka urudi katika hali yake ya usawa, kwa sababu kitendo hiki licha ya kuwa kinatumia nguvu, lakini pia yapo mabadiliko ambayo yanatokea katika baadhi ya mifumo ya mwili. Kwa unapopata muda wa kupumzika vizuri, ni muda ambao mwili unajirudi sawa katika mifumo ile ambayo ilipata mabadiliko wakati wa tendo lile la ndoa, na baada ya kuamka utajikuta uko poa kabisa. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Mimi na wewe hadi wakati ujao. Asante.